Mange Kimambi hau wanamuita dada wa taifa. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram amevujisha voice note za Niffer akimzungumzia Yahaya. Sasa ukizisikiliza hizo voice note za Niffer, Niffer bana ameweza kufunguka na kusema kwamba hajalala usiku mzima kisa Yahaya na anatamani amwambie ukweli the way ambavyo anampenda. Sasa hizo ni voice note ambazo Mange Kimambi amezivujisha kupitia kwenye ukurasa wake wa Instagram, kisha akaandika caption inayosema hivi: kwanza kabisa naomba tuelewane, sina chuki na huyu binti. Hii ni kazi yangu, nikiletewa content kama hivi na posti, it is nothing personal. Matter of fact, nimemwonea huruma sana Niffer kwenye hivi voice notes. Hii ni result ya kuishi double life da. Hizi voice note ni za juzi baada ya ndoa. Yule bwana harusi asije kwenye app atalia sana. Haya, voice note zipo kwenye app, kama huna app leo jitundike. Sasa huo ni ujumbe ambao Mange Kimambi ameuandika baada ya kuvujisha sasa voice note za Niffer, the way ambavyo Niffer alivyokuwa anamlilia Yahaya. Na tunakumbuka kwamba Niffer juzi juzi hapa ameweza kufunga ndoa na mfanyabiashara mwenzake, nikimaanisha mme wake kwa sasa, na anafahamika kwa jina la Ali. Sasa wengi najua tunajiuliza kwamba Yahaya ni nani? Inasemekana kwamba Yahaya ni mwanaume ambaye alikutana na Niffer South Africa, na ikasemekana pia ameweza kumsaidia Niffer mambo mbalimbali, especially kwenye issue nzima ya biashara yake. Lakini wengine wanasema kwamba Yahaya ni mwanaume ambaye aliimba kwenye wimbo wa Lady Jaydee. Sasa kuna comment nyingi za wadau na mashabiki mbalimbali, na wenyewe pia wamegusia kile ambacho Mange Kimambi amekiandika. Ngoja nikusomee baadhi ya comments. Comment ya kwanza, huyu kaandika hivi: he, lini tena hivi mnahakikisha nikiingia kwenye ndoa kuna furaha? Alafu comment nyingine huyu kaandika kwamba kwani hii voice note ni baada ya kuolewa au ya zamani? Lakini comment nyingine huyu amesema kwamba kabla sijaandika chochote nataka kufahamu kwamba je, hii voice note ni ya juzi kweli au ya zamani? Lakini mwingine akasema kwamba sasa mambo ya Yahaya si aongee na Lady Jaydee amsaidie kuongea naye, alafu akamalizia na emoji ya kucheka. Lakini comment nyingine huyu kasema ngoja kwanza, kabla sija comment ningependa kumshukuru Mama Samia. Sawa. Hey jamani, si ameolewa juzi tu na anamkumbuka Yahaya tena? Bana, hizo ni comment. Lakini comment nyingine, ila Niffer hii ndoa Mungu amsaidie idumu kama matarajio yake. Lakini comment nyingine ikasema kwamba mimi naogopa, kwani wewe huogopi? Lakini mwingine ukasema unajua maumivu ya kuachwa na mtu ambaye alikuwa anakutimizia mahitaji yako, ilikuwa anakupa pesa na mambo mengine, huwa yanauma sana. Lakini pia comment nyingine huyu kaandika kwamba kiko wapi haya, bado kuna watu wanataka vita na Mange. Bana. Lakini mwingine ikasema kwamba hivi ni kweli Niffer anaweza kumlilia Yahaya au Mange Kimambi anatafuta kiki na Niffer? Ni yule Yahaya wa Lady Jaydee aliuliza anaishi wapi, kumbe alijipata. Sasa mtazamaji, hizo ni comment baadhi za mashabiki na wadau mbalimbali, na wenyewe wakigusia kile ambacho Mange Kimambi amekiandika baada ya kuvujisha voice note. Endelea kufuatilia Mega Online TV. Mimi naitwa Miss Eji. Usisahau pia kusubscribe, like na kushare. Endelea kufuatilia Mega TV.